Suala wanawake wauliza sana ati ustadh, mume wangu anaoa mke wa pili, hata mimi hakunambia. Mi baba yangu si lazima kumwambia na mamangu kukwambia wewe kama nani? Na ukimwona mwanamume amekwenda kumwambia mke wake, oye mimi nitakuoa, mzuka huyo, hana akili. Na mmoja katika mambo mawili, ima hampendi ule mke au kuna upungufu fulani hautimizi. Lazima yani wewe ndio umwambie mke wako mimi nitakuoa. Wewe kweli una akili? Wewe oa, wala si ushujaa. Wengine wanaambia muoe, si ubinadamu. Wewe oa tu, mpira kisha kusikia goli limeingia huko, khalas. Sasa utajipanga mambo gani? Lakini ati uende mke wangu mimi nitakuoa, ah basi nipe haki yangu. Haki gani nikupe? Si nilikuoa nikakupa mahari, hakuna tena mahari. Yaani mimi nikitaka kuoa mke wa pili nimpe mahari na huyu wa kwanza pia nimpe mahari. Mambo ya kudhulumiana haya. Kweli sisi wanaume unyanyaswa, lakini stahili, hamtaki kusoma. Wengine waweza kupata zare, au sio? Maana juzi kuna mmoja niliuliza, ustadh, mume wangu ameoa mke wa pili, mimi mwenyewe hawezi kuniangalia, ni haki? Kamwambia mpaka tujue. Sasa ngoja, mimi sina uwezo, lakini nimepata mke ameniambia nitakulisha wewe na mke wako. Makosa mimi kuoa? Makosa kutooa?
Kimakosa bwana.
Yaani mimi sina uwezo mke wa pili, atoke mke anambie, ustadh, mimi nataka uniowe, nitakulisha wewe na mke wako huyo. Mimi kutooa hapo makosa? Kuna zare kama hiyo mzee? Iko zare kama hiyo? Hakuna. Hapo ukiata wewe tutakwambia wewe hufai. Sasa si kila alioa mke wa pili ana makosa, mwanzo tujue kule iwapeleka au iwapewa yeye. Yaweza kuwa wewe ndo sababu na wewe ukatononoka. Sasa hiyo saa ingine usimuone mtu ameoa wake wawili ukamwambia ule mke mmoja hamuwezi kwenda kuongeza wa pili, pengine ameolewa yeye. Si aibu wewe kuolewa na mwanamke, aibu wewe kuolewa na mwanamume. Alosambie yule anaolewa, kama hiyo ni aibu, mimi naitaka. Mwanamke aitolee mai koko kuni koko. Sisi amu usema mai koko kuni koko, yaani mwanamke yeye mwenyewe akwambie ndo nioe kila kitu juu yangu. Ah, ukiata nafasi hiyo wewe hufai kabisa. Uko tayari?